Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribisha tena jioni ya leo tunapokwenda kuyatafakari maneno ya Mungu ya baraka ambayo Bwana ametupa kibali tuweze kutafakari pamoja, mimi na wewe mtazamaji wangu, popote ulipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Uwe na uhakika kipindi cha leo Mungu atakuhudumia. Basi kabla sijaanza, niweze kukaribisha uwepo wa Mungu ili uweze kuanza pamoja nasi na kuhitimisha pamoja nasi. Amini, Mungu aliyenituma jioni ya leo atakuhudumia popote ulipo. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naruhusu sasa uwepo wako uanze pamoja nami kupitia kipindi hiki cha jioni ya leo, ukamguse kila mtazamaji wangu popote anapofuatilia kipindi hiki jioni ya leo, mkono wako ukapate kugusa maisha yake na kumtendea sawa sawa na hitaji la moyo wake, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Amini, ni Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki cha baraka katika jioni ya leo. Uwe na uhakika Mungu atakuhudumia popote ulipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Popote ulipo unapofuatia kipindi hiki cha jioni ya leo, amini, nguvu za Mungu zitakuhudumia hapo ulipo. Na jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka kabisa unaosema nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali. Watu wengi hawajui. Pendwa mtazamaji wangu, ngoja nikwambie. Watu wengi hawajui. Wengi wanazungumza kwa habari ya kibali, lakini hawazungumzi kwa habari ya nguvu ya kibali. Wengi wanazungumza kwa habari ya kibali. Kwa lugha ya haraka ya matafsiri ya haraka, tunapozungumza kwa habari ya kibali ni ile hali ya kitendo cha mtu kukubalika kwa watu wengine. Kitendo cha kukubalika kwa watu wengine iko ndicho kinachoitwa kibali. Lakini nguvu ya kibali ni jambo la tofauti. Ni jambo la tofauti. Inawezekana ukakubalika, lakini kuna mambo bado yakaendelea kukutesa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachoitwa nguvu ya kibali. Na jioni ya leo Mungu amenituma nizungumze naye kwa habari ya nguvu ya kibali. Kabla sijaanza kuzungumza kwa undani kwa habari ya somo hili, tuanze kwa kusoma neno kutoka kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, mlango ule wa pili mstari wa 15. Pendwa mtazamaji wangu, kama una Biblia yako hapo ulipo, fungua pamoja nami kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, mlango ule wa pili mstari wa 15. Kuna maneno mazuri sana ya baraka nataka nikushirikishe, na uwe na uhakika Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa harari neno la kweli. Hili ni neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo, sote tunafahamu, aliandika kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo na waraka wa pili wa Timotheo na vitabu vingine. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Paulo anamwandikia kijana wake anayeitwa Timotheo, anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Angalia, inawezekana vipi nipate kibali mbele za Mungu? Maana neno umekubaliwa maana yake umepata kibali. Afu anamwambia jitahidi kujionyesha. Inawezekana vipi nianze tena kujitahidi ikiwa nimeshapata kibali? Pendo, anza kufikiri. Anza kufikiri. Ndio maana nimekuletea ujumbe unaosema nguvu ya kibali. Kumbe inawezekana umepata kibali, lakini bado kuna vitu vikakusonga, bado kuna vitu vikakuzuia, bado kuna vitu vikakuwekea upinzani, bado kuna vitu ukaanza kushindana navyo. Kwa hiyo inakupasa uonyeshe kwamba umekubalika mbele za Mungu. Watumishi leo wengi wanateseka sana, wanahangaika kuomba kwa habari ya kibali, lakini hawajui kumbe kibali kimekwisha kuachiliwa kwao. Tatizo ni nguvu. Mpendwa mtumishi wa Mungu unayefuatia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi, nataka nikwambie siri, tatizo sio kibali. Mungu amekwisha kuachilia kibali kwako, isipokuwa nguvu ya kufanya kibali chako kionekane, hicho ndicho unachokihangaikia. Kwa hiyo wakati unaendelea kuomba kibali, kibali, Mungu nipe kibali, Mungu amekwisha kukupa kibali. Pendwa, acha kuhangaika kwa habari ya kibali. Kibali kimekwisha kuachiliwa, isipokuwa nguvu ya kibali. Na ndio maana Paulo anamwambia mtumishi wake, mwanafunzi wake wa kiroho anaitwa Timotheo, anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na Mungu. Maana yake usiache kupambana kuthibitisha wito wako Timotheo. Maana yake katika wito kuna vita, katika wito kuna upinzani, katika wito kuna vizuizi, katika wito kuna changamoto, katika wito kuna kila aina ya vita unaokumbana nayo. Lakini Mungu amekukubali na ndio maana amekupa wito ili umtumikie. Paulo anamwambia Timotheo, pendwa mtumishi wa Mungu unayefuatia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi, acha kukata tamaa na kazi ya Mungu uliyopewa.
Usianze kuhangaika kutafuta watu wakunenee, wakutabirie, wakutamkie ili upate nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Tafuta namna unavyoweza kujionyesha kwamba Mungu amekukubali. Hujabahatisha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuonyeshe vitu vichache kwa haraka haraka, mambo ya msingi ninapozungumza kwa habari ya nguvu ya kibali, kwa sababu muda ni mchache na nina vitu vingi sana vya kuongea na wewe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Jambo la kwanza, kataa kukiri roho ya kukataliwa. Kataa kuikiri roho ya kukataliwa. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu cha Mwanzo. Inawezekana ukawa hapo ulipo hujawahi kufahamu, lakini ngoja nikuonyeshe mfano huu wa mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 45. Fungua pamoja nami Mwanzo 45 mstari wa 15. Mwanzo 45 mstari wa 15. Maandiko yanaweka wazi kabisa. Maandiko yanaweka wazi kabisa. Angalia. Angalia mstari wa 7 na wa 8. Samani. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mwanzo. Anasema hivi, mtumishi wa Mungu anasema hivi. Anasema hivi, Mungu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa 7 na wa 8, anasema hivi, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi, kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Haya ni maneno ya Musa, ni maneno ya Yusufu, ni maneno ya Yusufu. Angalia, ngoja nikuonyeshe. Yusufu kwanza alinusurika kufa mbele ya mikono ya ndugu zake, jambo la kwanza. Jambo la pili, Yusufu alichukuliwa akatupwa kwenye shimo. Jambo la tatu, Yusufu alichukuliwa na kuuzwa. Jambo la nne, Yusufu alipouzwa akafika Misri, alifika kwa mtu mmoja anaitwa Potifa, akamchukua akamweka kama kijakazi katika nyumba yake. Baadaye huyo huyo akamchukua akampeleka gerezani. Yusufu alikuwa mfungwa. Hayo ni mambo zaidi ya matano yaliyomtokea Mungu. Alafu angalia lugha anayoizungumza Yusufu, anasema hivi. Anasema hivi katika mstari wa 7. Ukisoma mstari wa 7 anasema hivi, Mungu alinipeleka mbele yenu. Inawezekana vipi Yusufu mapito aliyopitia, changamoto alizokutana nazo, anawaambia ndugu zake kwamba ni Mungu aliyenipeleka mbele yenu nipate kuwahifadhia masazo, maana nipate kuhifadhi chakula. Alafu amenifanya kuwa bwana katika nyumba ya Farao, amenifanya kuwa mtawala katika nchi ya Misri. Haya ni maneno ambayo Yusufu anazungumza, lakini nimejaribu kukuonyesha mambo ambayo Yusufu amekutana nayo. Jambo la kwanza, Yusufu alikataliwa na ndugu zake, wakataka kumuua, lakini Ruben akamtetea ili wasimuue, akamwambia mhifadhie, mtupeni kwenye shimo ili apate kumwokoa. Lakini kabla Ruben hajaenda kumwokoa Yusufu, kumtoa mikononi mwa ndugu zake, wakaona watu wanapita, wafanyabiashara, wakamuuza Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akauzwa, akaenda Misri. Alipofika Misri akawa mtumishi, yani mtumwa katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Potifa. Baadaye Potifa akaona hatua haitoshi, akamchukua akampeleka gerezani, akawa mfungwa. Katikati ya mapito yote hayo, Yusufu anasema ni Mungu aliyenipeleka mbele yenu, sio ninyi mlionipeleka. Angalia mpendwa, ndio maana nimekuja kuambia kataa kukiri roho ya kukataliwa. Watu wengi leo hii kwa kukosa kwao kibali, nguvu ya kibali kufanya maisha yao yakawa na upenyo, wamekuwa wakilalamika kwamba wao wana roho ya kukataliwa. Pendwa, acha kuzungumza lugha za namna hiyo. Kataa kukiri roho ya kukataliwa. Watu wengi wanakiri roho ya kukataliwa kwamba mimi nimekataliwa. Hivi eti kama ungelikuwa wewe ni Yusufu, si ulikuwa na sababu za kutosha hata wengine kuweza kuchukua hatua ya kujiua, kusema mimi nimekataliwa ndugu zangu, na mapito yote ambayo Yusufu amepitia, lakini bado Yusufu alisimamia kibali alicho nacho, nguvu ya kibali. Alikuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba kibali alicho nacho kitaonekana katikati ya maisha ya ndugu zake na taifa lake la Israeli. Lakini angalia jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Acha kukata tamaa. Jambo la pili, tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kibali, jambo la pili, mpendwa mtazamaji wangu, acha kukata tamaa. Kuna watu leo hii wamekata tamaa mpaka wanakuwa ni kero. Nimetumika kwa muda mrefu, Nimekutana na changamoto za watu wengi sana. Kuna watu wamekata tamaa. Unajaribu kumsikiliza, unaona kabisa huyu amekata tamaa. Unajaribu kumtazama maneno yake, uso wake unaonyesha kabisa kwamba huyu amekata tamaa. Mpendwa, acha kukata tamaa. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Esther. Esther mlango wa 5 mstari wa 2. Esther 5 mstari wa 2. Andiko linasema hivi: ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamwonyeshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme wangu. Mpendwa, acha kukata tamaa. Ndio maana ninajaribu kukwambia kwa habari ya nguvu ya kibali. Kuna watu wanahangaika leo hii, lakini ukijaribu kuangalia asilimia kubwa amekwisha kukata tamaa. Mahangaiko yake ni bure. Angalia habari za Esther. Esther ameletewa taarifa na mjomba wake Mordekai kwamba Wayahudi wote wanauliwa. Wayahudi wote wameandikiwa kifo na mtu mmoja anaitwa Haman. Hebu fikiria, Haman alikuwa ni mtawala wa pili baada ya mfalme Asuero wakati ule. Mfano katika hali ya kawaida tunaweza kulinganisha kama vile ni makamu wa rais ama waziri mkuu. Ametoa tamko na amelipitisha na limekwisha kukubalika katika nchi. Alafu kuna mtu anasimama, anaenda kusimama kinyume na tamko hilo. Singesema tu kwamba da, sina la kufanya, ndio hivyo tumeshaandikiwa kufa, na aliyeamua hayo ni mtu mwenye nguvu zake, mwenye mamlaka yake, mwenye fedha zake, mwenye cheo chake, nitafanyaje sasa? Lakini Esther alipoletewa taarifa na mjomba wake Mordekai, akamwambia sasa ninaamuru kufunga kwa siku 3. Hakukubali kukata tamaa kwa taarifa alizoletewa kwamba Wayahudi wameandikiwa kufa. Hakukubali kukata tamaa kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo. Hakukubali kukata tamaa kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka amekusudiwa kuwaua. Isipokuwa Esther alimwambia mjomba wake Mordekai, kwa jambo hili ninaamuru tufunge siku 3. Nami nitafunga siku 3. Baada ya siku 3 nitamwendea mfalme. Angalia Esther alipomwendea mfalme. Esther alipomwendea mfalme, Biblia inatuonyesha wazi kwamba aliposimama mbele ya mfalme alipata kibali. Alafu maneno ya mfalme, mfalme anamwambia Malkia Esther, sema utakalo, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Mpendwa, acha kukata tamaa. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kibali, acha kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Mungu amekwisha kukupa kibali. Tatizo lako hujaamua kupambana kwa habari ya kibali chako. Angalia Esther, Mungu alimpa kibali cha kuwa malkia. Kwa hiyo ilihitaji atumie nguvu kutumia kibali alichonacho kama malkia kukomboa taifa la Israeli. Wewe umekata tamaa kwa nini? Umekata tamaa ikiwa umepata kazi. Kwa sababu ya vita vinavyoendelea kazini kwako, unatamani kuacha kazi, rudi tu ukakae mtaani. Kwa sababu ya vita vinavyoendelea katika eneo lako la biashara, unatamani kufunga biashara. Kwa sababu kuna mtu amekwambia nitahakikisha hapo hutauza. Unakata tamaa kwa sababu gani? Angalia Esther alichokupitia. Alikuwa na sababu za msingi Esther kukata tamaa, lakini hakukubali roho ya kukata tamaa iambatane na nafsi yake, imrudishe nyuma. Alimwambia mjomba wake Mordekai, fungeni nami nitafunga kwa siku 3. Na baada ya kufunga akamwendea mfalme. Mfalme akamwambia Esther, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Mpendwa, tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kibali, ninazungumza kwa habari ya roho inayoweza kukusaidia upate kustahimili kila aina ya changamoto. Na ndio maana Mungu, eti Mungu, ndio maana Paulo anamwandikia mtumishi mwanafunzi wake Timotheo, anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na Mungu. Tatizo sio kibali, tatizo ni nguvu ya kibali. Tatizo ni kuthibitisha kwamba ni Mungu aliyekuita. Tatizo ni kuthibitisha kwamba ni Mungu yuko pamoja na wewe. Tatizo sio kusema tu mimi nimeokoka. Tatizo sio kusema mimi ni mtumishi. Pendwa, utakutana na mambo hata huo utumishi wako hautaweza kukabiliana nayo. Jambo la tatu, nimalizie jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo mlango wa 11. Jambo la tatu, pigania muujiza wako mpaka utokee. Jambo la tatu, tunapozungumza nguvu ya kibali na kushirikisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kataa kukiri roho ya kukataliwa. Lakini jambo la pili, nimekwambia Acha kukata tamaa. Jambo la tatu, pigania muujiza wako mpaka ukotokee. Tusome pamoja kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Angalia, maandiko yanaweka wazi. Maandiko yanaweka wazi. Maandiko yanaweka wazi kabisa. Anasema katika kitabu cha Mathayo, na hili neno tunalifahamu, wengi tumekuwa tukilisoma. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12, neno linasema hivi: tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Angalia, hili ni neno ambalo liko wazi kabisa. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Sasa ngoja nikwambie, miaka ilianza kuhesabiwa baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo maana yake tunapozungumza leo ni mwaka 2024, tunazungumza ni miaka baada ya Yesu kuzaliwa. Wataalamu wa kalenda waliandika miaka baada ya Yesu kuzaliwa, before Christ na after Christ, baada ya Yesu na kabla ya Yesu. Sasa Biblia inasema Yesu alitofautiana na Yohana miezi. Maandiko yanasema hivi, tangu Yohana Mbatizaji kuzaliwa mpaka leo hii tunapozungumza mwaka 2024, ufalme wa mbinguni unapatikana nao kwenye nguvu. Ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, pigania muujiza wako mpaka utoke. Usikate tamaa, usiruhusu roho ya kujikataa na kusema kwamba mimi nimekataliwa na ndugu zangu, sistahili tena kuishi. Mimi nimekataliwa na watu, sistahili tena kuishi. Pigania muujiza wako mpaka utokee, kwa sababu maandiko yanatuambia tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wenye nguvu. Kwa hiyo mpendwa, wakati unahangaika kuomba roho ya kibali, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali, Mungu amekwisha kupa kibali. Tatizo ni nguvu ya kuhakikisha kibali chako kinajidhihirisha katika maisha yako kila siku. Na ndicho ambacho Yohana anatuonyesha. Yohana anatuonyesha. Umeshawahi kujiuliza nguvu hizi ni zipi? Nguvu hizi ni zipi? Na kwa nini maandiko yanataja nguvu? Kwa nini siseme ufalme wa mbinguni upo kwa ajili ya kila mmoja? Pendo, ufalme wa mbinguni haupo kwa ajili ya kila mmoja. Maandiko yanasema ni wale wenye nguvu. Kwa hiyo kama huna nguvu usiwe katika target ya kuupata ufalme wa mbinguni. Na anapozungumza kwa habari ya nguvu anamaanisha nini? Anamaanisha imani. Nguvu ni imani. Kwa hiyo mpendwa, ninapozungumza kwa habari ya nguvu ya kibali, ninazungumza kwa habari ya wewe kujiandaa uipate imani itakayokusaidia kuyapigania maisha yako. Usihangaike kusema oh, mimi sina kibali, mimi sina kibali. Mungu amekwisha kukupa kibali. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba Mungu amekukubali. Mpendwa, nimekuja kukwambia pigania muujiza wako mpaka utokee, kwa sababu maisha ya sasa yanahitaji watu wenye nguvu, yanahitaji watu wenye nguvu. Na ndio maana nimekwambia jambo la kwanza, kataa kukiri roho ya kukataliwa. Kuna watu wanakiri tu asubuhi, mimi nimekataliwa, mimi nimekataliwa, mimi siwezi kwa sababu mimi nina roho ya kukataliwa. Unakuta tu anasema oh, mimi hivi na hivi, amekata tamaa. Ndio maana nimekwambia acha kukata tamaa. Pendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, wewe unatafuta kazi, umetafuta kazi miaka miwili umekosa, na kwa sababu hiyo unakata tamaa. Acha kukata tamaa. Wewe unataka kuoa na kuolewa, binti unayetaka kuolewa, acha kukata tamaa. Mwamini Mungu atakuletea mchumba wako. Kumbuka neno linasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na Bwana. Maana yake Mungu amekukubali, uhitaji mtu mwingine kukutia moyo. Mungu amekukubali, uhitaji kukata tamaa. Mungu amekukubali, uhitaji kusema una roho ya kukataliwa. Nani amekukwambia una roho ya kukataliwa? Na ndio maana andiko linaweka wazi kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wenye nguvu. Kwa hiyo kama una nguvu, uwe na uhakika hautaweza kupata ufalme wa mbinguni. Ngoja nikuonyeshe mfano wa Elia na Elisha. Elia na Elisha. Unaweza ukasoma kitabu cha Ufunuo, Wafalme wa Pili, mlango ule wa pili, mstari wa pili mpaka wa 9. Ni habari zinazohusu kati ya Elia na Elisha. Elia alikuwa na mtumishi wake anayemsaidia katika huduma anaitwa Elisha. Na mara nyingi alikuwa anatamani kumkwepa, kumwacha. Maana yake Elia alishamaliza kazi. Lakini Elisha hakukubali kumwachia Elia kwa sababu alijua nini kinaenda kutokea mpaka dakika ya mwisho. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa pili, mlango ule wa pili, Wafalme wa Pili. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa pili mstari ule wa 9, angalia maandiko yanaweka wazi. Ngoja nikuonyeshe mfano wako tukaombe. Anasema mstari wa 9, Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 9, anasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, naomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Angalia, Elia alitamani kumwacha Elisha kwa namna nyingi.
Kila alipokwenda Elisha hakumwacha. Kila alipokwenda Elisha hakumwacha. Kwa nini? Elisha alipigania muujiza wake mpaka ukatokea. Na ndipo alipofika wakati baada ya kuvuka sasa mto, Eliya akamwambia Elisha, sasa omba lolote utakalo. Elisha akamwambia, nataka roho wako aje kwangu mara dufu. Eliya akamwambia Elisha, umeomba jambo gumu. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alijua jambo hilo linamhusu Mungu mwenyewe. Na ndio maana Elisha alijua ili jambo ni la kimungu, lazima nilipiganie mpaka dakika ya mwisho. Kuna watu wamekata tamaa, wameacha kupigania miujiza yao. Kuna watu wamekubali ndoa zao ziharibike. Kuna watu wamekubali watoto wao waharibike. Kuna watu wamekubali kazi zao ziharibike. Kuna watu wamekubali maisha yao yaharibike kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Amekata tamaa, anasema mimi nina roho ya kukataliwa. Amekubali kubeba msalaba wake, kusema mimi ndio hivyo tena, nitafanyaje? Pendwa, acha kukata tamaa, acha kukiri roho ya kukataliwa katika maisha yako. Nimekuja kukwambia, Mungu amenituma nikwambie kwa habari ya nguvu ya kibali. Usihangaike kuomba kibali, kibali kimekwisha kuachiliwa, isipokuwa unahitaji kuwa na nguvu. Na ndio maana neno tulilolisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 11 anasema lazima uhakikishe unapata nguvu ndivyo upate ufalme wa mbinguni. Maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wenye nguvu. Tatizo sio kibali. Kumbe kibali hakitanisaidia kupata ufalme wa mbinguni isipokuwa nguvu. Kumbe nikiwa na kibali lazima nitafute na nguvu itakayonisaidia. Kwa hiyo sihitaji watu wengine wanitie moyo. Ninachohitaji kujua Mungu yuko pamoja na mimi. Na ndio maana Paulo anamwambia mtumishi wake, kijana wake Timotheo, ambaye Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba Mungu amekukubali. Pendwa, Mungu amekukubali ili yakupate kufanikisha maisha yako. Mungu amekubali kuyafanikisha maisha yako. Uwe na uhakika ni Mungu aliyonituma nikwambie maneno haya. Jitahidi sasa kujionyesha ni kwamba Mungu amekukubali. Acha kukata tamaa, acha kujidharau, acha kusema mimi nitakufa, acha kusema ugonjwa huu utaniua, acha kusema maisha yangu yamefika mwisho. Mungu amekukubali apate kuyabadilisha maisha yako. Uwe na uhakika Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu jioni ya leo. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Wakati unataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, kuna shuhuda chache. Kuna shuhuda chache ambazo zimetufikia kupitia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Mungu amegusa watu na watu wamefunguliwa, wamepona. Nataka nikuonyeshe shuhuda chache, alafu tuingie kwenye maombi. Shuhuda chache, tuingie kwenye maombi. Shuhuda chache, tuingie kwenye maombi. Pendwa mtazamaji wangu, ni wakati mwingine wa baraka sana. Nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla sijakuletea shuhuda, kwanza nataka nikutajie namba za simu ili upate kutuma hitaji lako. Tuma hitaji lako. Tuma hitaji lako. Andika maneno haya kwamba kuanzia leo natembea na nguvu ya kibali. Kuanzia leo. Tuma message yako sasa hivi kwa namba za simu 0718 47 29 49. Lakini pia tuma message yako kwa namba ya simu 0749 25 93 22. Andika, kuanzia leo natembea na nguvu ya kibali kwenye biashara, natembea na nguvu ya kibali kwenye kazi, natembea na nguvu ya kibali kwenye ndoa yangu. Kila mahali ambapo nataka kutembea na nguvu ya kibali, andika, jiunganishe na upako huu uliokwisha kuachiliwa. Hapo ulipo, nguvu za Mungu zimekwisha kuachiliwa. Tuma message yako, jiunganishe na hii neema ambayo Mungu ameachilia. Tuma sasa hivi message yako. Wakati huu unapoendelea kutuma message yako, nataka tuingie kwenye kipindi cha baraka cha kusikiliza shuhuda. Watu waliotendewa, waliojiunganisha na kipindi cha Saa ya Ushindi, namna ambavyo Mungu amegusa maisha yao. Na jioni hii ya leo, wewe pia unafuatilia kipindi hiki cha baraka, Mungu atakutendea. Lakini kumbuka kwa namba hizo hizo pia ambazo nimekutajia 0718 47 29 49 ni namba ya kutuma sadaka yako. Lakini pia namba nyingine ya Voda Pesa, ya M-Pesa 0749 25 93 22 ni namba ya kutuma message, sadaka yako. Tuma hitaji lako, lakini pia tuma sadaka yako. Jiunganishe na upako uliokwisha kuachiliwa hapo ulipo, mpendwa mtazamaji wangu. Nitaanza na ushuhuda wa kwanza. Anasema, ninaitwa Yohana Emmanuel. Nilijiunganisha na maombi ya kipindi cha Saa ya Ushindi. Mungu amenifanikisha, nimepata kazi. Anaitwa Yohana. Anaitwa Yohana Emmanuel. Hajatuambia anatoka wapi, lakini anasema alijiunganisha na kipindi cha Saa ya Ushindi, Mungu amemsaidia, amepata kazi. Barikiwe sana Yohana Emmanuel hapo ulipo.
Mungu aliyekusaidia kupata kazi aendelee kustawisha katika eneo lako la kazi. Lakini pia tunao ushuhuda wa pili. Tunao ushuhuda wa pili, naitwa Mariam Juma kutoka Tanga. Nilikuwa kila ninapokutana na mume wangu natokwa na damu sehemu zangu za siri. Baada ya kufuatilia maombi nimepokea uponyaji. Asante mtumishi wa Mungu. Anasema naitwa Mariam Juma kutoka Tanga, nilikuwa kila ninapokutana na mume wangu natokwa na damu sehemu zangu za siri. Baada ya kufuatilia maombi nimepokea uponyaji. Asante mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana Mariam kutoka Tanga. Mungu aliyekutendea ataendelea kustawisha maisha yako kuanzia leo, na nguvu za giza hazitakuweza tena. Pendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma hitaji lako hapo ulipo. Amini Mungu aliyenituma atakuhudumia. Wewe unayeteseka na changamoto yoyote katika maisha yako, amini mkono wa Mungu utakuhudumia katika jioni ya leo hapo ulipo. Na jioni ya leo Mungu anaenda kuachilia nguvu zake kwa kila aliyefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Unayetaka kazi utapata kazi, unayetaka ndoa utapata ndoa, unayetaka mke Mungu atakuletea mke aliye mwema, na unayetaka mume Mungu atakuletea mume wa baraka katika maisha yako. Na wewe pia unateseka na changamoto za ndoa, leo ni mwisho wa tatizo lako la changamoto ya ndoa. Na wewe ambaye unatamani kupata mtaji wa biashara, Mungu apate kufungua maisha yako ya kiuchumi, leo Mungu ataachilia milango ya baraka kwako na utapata pesa kirahisi ili uweze kuanzisha biashara. Chochote unachokitaka katika jina la Yesu kitakuachiliwa katika maisha yako. Wakati unataka nikaombe sasa, na yule ambaye anaendelea kutuma message yake, tuma hitaji lake, nataka nikakuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia mkono wako sasa kwa kila mtazamaji wangu popote alipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yoyote anayetaka kazi katika jina la Yesu namtamkia apate kazi. Yoyote anayetaka ndoa ninamtamkia katika jina la Yesu. Kama ni binti ampate kijana, kama ni kijana apate binti, kama ni yoyote anayetaka mtaji wa biashara ninatamka katika jina la Yesu apate mtaji wa biashara kiwepesi. Chochote anachokitaka ninakiachilia mikononi mwake katika jioni ya leo. Mkono wako sasa ukapite kuwahudumia yoyote anayeteseka na nguvu za giza. Leo ninakemea roho zote za mapepo, roho zote za uchawi, kila mkono wa mwanadamu uliosimama kinyume na kazi yake, kinyume na biashara yake, kuharibu mafanikio yake, katika jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka kwenye kazi, toka kwenye hiyo ndoa, toka kwenye hiyo biashara. Nguvu za giza, roho za kipepo, roho za kichawi ninaziamrisha sasa zipate kutoka na kukuachia katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji, wakati huu nataka nikukumbushe tena kutuma sadaka yako kupitia namba unazoziona kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ni namba ya Tigo Pesa 0718 47 29 49. Lakini namba ya pili ni namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako mpendwa mtazamaji wangu. Maandiko yanasema usipokee neema ya Mungu bure. Usipokee neema ya Mungu bure. Na nataka nikuhakikishie kwamba unapotoa unasapoti kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Usifikiri kana kwamba kinyume na hicho ambacho nimekuelekeza. Mwamini Mungu atakubariki, na kutoa kwako kutafungua milango ya yale yote unayotaka Mungu apate kujibu. Kumbuka, sadaka ni ibada iliyokamilika. Nataka nikutamkie baraka wewe uliyefuatilia kipindi hiki tangu kilipoanza hata sasa tunapofika mwisho. Mungu akubariki na akafanikishe maisha yako, na kila unalolitaka mwaka huu katika jina la Yesu likapate kutimia. Ninaachilia nuru zako, ninaachilia nuru ya Mungu katika hatua zako. Kuanzia sasa utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu. Kumbuka, hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni, lakini pia siku ya marudio yake ni kila siku ya Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki, tukutane tena juma lijalo. Amen.